Kero, ila naombi moja, naomba unisaidie kwa kupiga magoti. Mimi hapo unavyoniona hapa mbele, nina mtoto mdogo ambaye ana miezi 10, ana shida ya moyo, yaani ana matundu mawili kwenye moyo. Gharama yake ni kubwa sana ya operation. Gharama ya kwanza ni milioni 8,850,000 ya operation hiyo mkubwa wa moyo. Hilo tundu lingine la pili ni milioni 4,460,000. Uwezo sina. Kila siku naenda Muhimbili baada ya miezi miwili. Saa nyingine nakosa nauli, naomba kwa majirani, kwa ndugu, kwa viongozi wenye moyo wananisaidia, naweza kufika hospitali. Nikifika hospitali, kama unavyojua Muhimbili, kama una ndugu unateseka sana, hasa matibabu ya mtoto. Nakaa hospitali nakosa hata ile bili ya kulipa matatizo ya matibabu ya mtoto. Nakaa mpaka nipate wasamaria wema ndio anisaidie niweze kupata hiyo hela ya matibabu ya mtoto. Kwa mimi sina uwezo wowote wa kugharamia ya matibabu ya mtoto. Nilikuwa naomba mheshimiwa uweze kunisaidia hii gharama ya operation ndogo. Pia ana hernia, ana zile mbegu zake za chini, napo inahitaji operation, sina, nahangaika huku na huku. Kwa mfano dawa zimeisha, anaanza kuvimba macho, anaema kwa shida, kwa anapata shida na kuwa nahangaika naye. Kwa nilikuwa naomba viongozi wote mliopo hapo, ndugu zangu wananchi, ni hayo tu nilikuwa naomba msaidie kwa ajili ya operation ya mwanangu. Ni hayo tu. Samahani kama nitakuwa nimeenda kinyume na maadili ya hii mkutano. Ni hayo tu.
Kumsapoti. Na tunapaswa kumsapoti. Hivi tushaikuonana eh? Hatujai? No. Mimi nadhani ili kwanza nilitoe ufafanuzi tu kwamba tutakutana naye tuzungumze. Sawa, kama umesikia amesema hela ni nyingi kidogo, lakini hakuna jambo ambalo serikali inashindwa. Ndivyo jamani? Alipo. Kwa sababu amesema pia dawa hana za mtoto hivi sasa. Kwa jichange kwanza kama ana shilingi ngapi hapa.